Kamati zinaanza, tumnunulie nini? Tununue jeneza. Jeneza la wapi? La gharama. Tukanunue la Nakonde la hela nyingi. Wakati ni mzima hawakuja. Sasa hili ni mwili hili watu wanaliheshimu sana, ndio wanalivika, ndio wanaliogesha, ndio wanalipiga perfume, ndio wanakwenda kulizika. Lakini ngoja nikwambie, Mungu alipokuwa naumba aliumba hivi. Aliumba hivi. Mungu akachukua udongo akasema na tuumbe kwa mfano wetu. Akalitengeneza lifremu lilo. Akalitengeneza lifremu, akaweka mguu, akaweka na mguu, akaweka na makalio, wengine akaweka membamba, wengine manene wa sasa hivi, lakini wale wote yalikuwa ni manene. Kalitengeneza lile limama lihawa. Lihawa litoka kwa mwanamke, limwanaume li Adamu. Tengeneza, likatengenezwa, likatoka na mafremu, lifremu na macho, akaweka na macho na kila kitu, lakini limelala tu. Lilipolala limelala, ukiliita liitiki. Haliwezi kutembea, haliwezi kukaa, haliwezi kusimama, haliwezi kufanya chochote, limelala tu. Mungu akasema sasa hili nimelitengeneza lifremu, mbona liko tu hivi hivi? Mbona alisimami? Mungu akasema sasa nifanyeje? Akasema nitoe roho yangu niingize ndani. Mungu akatoa roho ya kwake akapulizia ndani ya yule mtu, kama vile unavyopulizia mpira au tairi ya gari ilikuwa imekalia, alafu unapulizia, unaona, alafu inainuka, inainuka, inainuka. Sasa Mungu naye akaanza kupulizia. Alipoanza kupulizia ndani ya mwili wa mwanadamu, ndipo macho yakaanza kucheza cheza, ndipo unaweza ukaona, ndipo masikio yakaanza kusikia. Mungu anapuliza. Ndipo miguu ikaanza kujinyosha kwenda na mikono vile vile. Ndipo moyo ukaanza kupampu damu na damu ikawepo ndani ya mwili. Sasa ndipo maana unaona mwanadamu anaishi duniani. Kwa sababu nini? Moyo ule ambao Mungu alipulizia kuweka uhai ndani yake. Ndio maana mikono iko hai, mwili uko hai, macho yako yako hai, masikio yako hai. Kila unapotembea wewe ni mtu mzima, hata upepeshuki. Una miguu miwili tu, hata huwezi kupepeshuka. Mbona limudori ukilisimamisha limudori ile wanaotengeneza wanaivika, utakuta ni kama binadamu, ile aliko uchi tu kwenye maduka. Hata hapa ipo, wanalivika na sketi, lina maziwa, lina kichwa, lina miguu. Ukiliisha mpaka walifungilie. Saa zingine walifungilie kwenye miguu au wafungilie shingoni au waliegeshe ukutani. Ukiliacha tu pepo kinani, linadondoka. Lina miguu miwili na mikono linayo. Kwa nini linadondoka? Linadondoka kwa sababu ndani yake hakuna uhai. Sasa wewe Mungu amekupulizia pumzi ya uhai inakaa ndani yako. Na Mungu alipoweka pumzi ya uhai inakaa ndani yako, ndio maana moyo unapampu masaa 12, masaa 24. Bado moyo unapiga, hata uliposimama moyo unapampu, unafanya kazi. Hata ukilala usingizi mzito bado unapampu. Hata ukienda kwenye harusi bado moyo unapiga. Hata ukienda msibani moyo unadunda namna hii. Una moyo unadunda. Sasa nakwambia kuna siku huo moyo utalala. Sasa moyo unapolala, maana ile roho inakwenda kwa Mungu aliye hai. Sasa kule inakokwenda, ndiko nisikilize sasa. Kule inakokwenda kuna nini sasa? Ndio hapo Yesu anasema hivi, nikusomee neno. Nasoma andiko hilo, kuja kurudi tena kusoma andiko hili mwakani. Labda kama nitakuja kanisani nitakuja kusoma. Lakini mwakani kwenye mkutano kama huu nitakuja nije nisome tena. 12, 22, 12 anasema hivi: tazama naja upesi na ujira wangu u pamoja nami kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Sasa nikuongezee na mwingine huu, anasema mstari wa 15 anasema huko nje wako mbwa na wachawi na wazinzi na wauaji na hao waabuduo sanamu na kila mtu apendaye uongo na kuufanya. Sasa naja upesi. Sasa kuja upesi, saa zingine, ngoja niwaambie, saa zingine Yesu atakawia hata kuja mwaka huu. Mimi sielewi, kwa sababu anasema hata mwana hajui. Mimi sijui Yesu atakuja lini, sijui. Lakini wakati tunasubiri Kwamba kuna wakati Yesu atarudi duniani kulitwaa kanisa lake, kuna watu kuondoka duniani. Sasa unapoondoka duniani, Biblia amezungumza tena, anasema heri wafu wafao katika Bwana wapate kupumzika baada ya tabu zao, maana matendo yao yafatana nao. Sasa kumbe kule unakokwenda kila mtu anaenda huko, hakuna wakubisha, hakuna mjanja, hakuna dokta, hakuna daktari, hakuna mtu mzuri wa sura wala mbaya wa sura, wala mtu ambaye hana elimu wala mjinga, wote ni sawa, wanaingia kaburini. Ndio kitu cha ajabu, wote wanakufa. Alikufa Mwalimu Nyerere. Walipotangaza kwamba Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amekufa, nchi nzima ilizizima, watu walilia. Hakuna msiba walilia watu kama msiba alipokufa Nyerere. Watu walikuwa wanalia mpaka barabarani, yani watu wanatembea, wenye kyusha walikuwa wanapika na kande pale Mwanjelwa, itata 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 afuile mwe itata, wanalia njiani. Wengine hawakumfahamu. Nilienda Israeli mwaka 2012, Wayahudi wanatusalimia, wanasema Nyerere hajambo. Tukasema nyewe washenzi, Nyerere hajambo, alikufa miaka mingi. Anasema rafiki alikufa. Kumbe walikuwa wanamfahamu Nyerere kama rafiki, alikuwa ni rais wa dunia nzima kwa hekima alizokuwa nazo, na hajatokea mtu mwenye ufahamu kama Nyerere aliyokuwa nao. Alikuwa mtu mwenye akili nyingi sana, sio hii akili tu ya kukaa darasani, ni akili ambayo alipewa na Mungu mwenyewe. Alikuwa na akili nyingi na alikuwa ni msomi. Alikuwa akifika hata bungeni wameandaa nini, wameandaa maswali ya kumjibu, wameandaa maswali bungeni, tutamuuliza mwalimu, tutamuuliza, anajitokeza yenye vitambi. Yeye hakuwa na kitambi, ile hakuwa na fimbo, hakuwa anashika tu kafimbo, anatembea, hana hata kitambi. Anapotembea anatembea tu ameinua kichwa chake namna hii, anaenda bungeni, wameandika maswali ya kumuuliza, anafika. Yeye alikuwa hasemi kidumu Chama cha Mapinduzi. Alikuwa anafika anasema ndugu wananchi. Akisema ndugu wananchi anaweka kafimbo kake hapa. Alafu anaanza kuhutubia. Atahutubia mpaka mwisho. Maswali waliokuwa wanajiandaa yamejibiwa, anamaliza pale anakwenda kukaa, hakuna anayeuliza. Wewe wakisema hata hapa jieleze, utapata shida. Lakini siku moja redio ikatangaza Mwalimu Kambarage Nyerere amefariki, hayuko duniani mpaka leo, hayupo, alishakufa. Sasa kama wanakufa matajiri na wachawi ambao ni watu maarufu duniani, na hapa Isanga wanawapigia magoti kwamba hawa ndio wachawi maarufu, kuna siku watatumbukia wote shimoni, wote chimba shimo, fukia wote, na uchawi wake wote kwisha. Matajiri wote ambao wanaongoza hapa Isanga, akifa zika kaburini. Hakuna kusema yeye tutamweka kwenye dari, tutamweka juu kwenye hewa. Hakuna kwenye hewa. Wote chimba shimo, fukia, liwe jeneza la sanduku la magarasi, liwe la mbao, liwe la plastiki, liwe tu ni kirago, msengere mmeviringa, msengere mmefunga na kamba, wote shimoni. Hapo ndipo mwanaume alicheza. Sasa kule unakokwenda ndiko sasa unakutana na mwanaume ambaye tunahubiri habari zake. Ndipo anasema umekucha, ulikuwa duniani? Ndio. Ulipokuwa duniani ulifanya nini? Nilikuwa mlevi. Nenda kwenye ulevi wako. Walevi wote motoni. Mimi, kila mtu atakuwa anajieleza mwenyewe, hakuna kubisha. Na ukikataa, kamera skrini inaonyesha hapa. Siku ulipokuwa unazini kule imeandikwa, imepigwa picha. Usije ukafikiri ilifutika, hata kama miaka 15 imepita. Usije ukafikiri dhambi ile ilifutika, ipo mpaka uitubie. Hujaitubia, skrini italetwa mbele yako. Shh. Aha, nani huyo? Unakuta unatoka uchi uchi.
Tena na mke wa mtu. Unakwenda na mke wa mtu, mnaingia kwenye kichaka, utafikiri nguruwe. Unaingia kwenye kichaka hawa. Kuna watu walienda kwenye mihogo, amechukua mke wa mtu, kaiba mke wa mtu, twende kwenye mihogo. Wanaingia kwenye mihogo hao, kwenye mihogo mule wamechukua kanga moja ndo godoro, halafu nyingine ndo shuka la kujifunika. Sasa wamejifunika. Sasa mwenye mihogo na yeye ni mlinzi wa mihogo yake. Kulikuwa na nguruwe wa porini, nguruwe pori wanakula mihogo, na mnaelewa nguruwe wanakulaga mihogo. Sasa ya baba ametoka na mtutira, unaona lile libunduki lile la kusindilia, unasindilia lile bunduki ni hatari, linapigaga kama bomu. Sasa anatembea saa 2 usiku kuangalia hivi. Sasa ndio mpira sasa unachezwa. Sasa ndio anaangalia nakuta kuna mpira unachezwa mule. Hili linalofanya hivi ni nguruwe linachimba muhogo. Hili ni nguruwe hili. Akasema leo anakwenda na nyatia. Unaona wawindaji wanavyofanya. Anakwenda kidogo, anakwenda kidogo, ananyatia, analiangalia, kuna kagiza giza, anakuta ndio limekazana liko kucheza mchezo sasa. Sasa linapocheza mchezo pale sasa si limejisahau. Unajua wanapocheza mchezo hao wahuni hao. Wanakuwa vichazi, unaelewa? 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 Anakuwa kichaa. Hata mwanaume tu utakuta limekuwa kichaa. Linaanza kuweseka ovyo ovyo. Sasa wanapoweseka ni kama nguruwe anasema, Kumbe sio nguruwe, ni mtu. Unaona? Sasa anasema ni nguruwe. Huyu ananyatia. Anakwenda na bunduki ile, anakwenda ananyatia na bunduki ile, ananyatia, ananua. Bahati mbaya kanga ile ilikuwa na tulangi kama tweupe tweupe. Nguruwe kabisa. Na alivyoinama hivi anaonekana ni nguruwe kabisa. Sasa anamlenga. Alipomlenga, akamlenga hivi kukalia. So unajua mtu akipigwa risasi adondokagi hivi, anguki hivi, anaruka kwanza juu. Kaenda juu, kaanguka chini. Ti! Sasa chini pale alikuwa nani? Kalikuwa kamama kale. Kamepona. Kenyewe risasi hazijakagusa. Unaona? Ila kamesikia mlio. Sasa katakumbuka kuchukua kanga, ni kuinuka kama alivyo. Anasema mbio ziniokoe. Unaona? Kimbia moja kwa moja ni kufika nyumbani na kubadilisha nguo na kuvaa nguo zingine na kuingia jikoni. Haelewi aliyepiga risasi kule ni nani, hajui. Sasa yule baba anasogea pale. Anakuta si fulani huyu. Sasa alikuwa anafanya nini huku shambani? Na katika kukimbia kale ni kanani? Sasa anashangaa. Anakuta kanga hizi mbili, nyingine imetandikwa chini, nyingine ndio hiyo ilikuwa juu. Sasa anaangalia zimekuwa na damu. Moja hii ndio haina damu, moja ina damu. Ndio anachukua. Anajaribu kuangalia na kagiza. Mbona ni kama zinafanana fanana maandishi haya? Mbona ni kama utafikiri mnafananisha. Sio nguo ya mke wangu hii. Ndio anaangalia. Ni kama yenyewe. Kaifunga vizuri. Anarudi nyumbani. Anafika anakuta kama kako hey, kanapiga jikoni. Hey, anafika vipi? Mme wangu mimi niko vizuri tu. Kwani ulikuwa wapi? Sikuwepo, nilikuwa hapo tu hapa hapa. Nilikuwa hapa hapa. Ulikuwa hapa hapa wewe, useme ulikokuwa. Eleza ulikokuwa. Hakataki kueleza. Akawa anatoa. Hii nguo ya nani hii? Hii nguo eleza ni ya nani? Ni ya kwangu. Ilikuwa wapi? Hamna, ni ya kwangu. Ulikuwa wapi? Uongee ulikokuwa. Kama mama hakana majibu. Hakana majibu. Kesi kaanzia hapo. Leo unaficha mambo yasionekane. Iko siku moja yote yatakuwa peupe.
Na kueleza yatakuwa peupe. Tena utakuja kukumbuka kwamba yule mhubiri aliyetoka Tunduma alisema, na mimi masikio yangu haya mawili sikusikia. Anasema huko nje kuna mbwa. Mbwa ni akina nani? Mbwa ni wazinzi wanaoiba nyumba za watu, wanaobomoa. Kuna watu wanaobomoa nyumba za watu, wameharibu ndoa za watu, wameharibu familia za watu, ni waharibifu, na wako hapa Isanga, wapo na kwenye mkutano wengine wananiangalia, wananiona, na moyoni wanasema uhame hapo haraka uende kuhubiri mambo mengine. Si hami hapo, na kazia hapo, nazungumza hapo. Niliongea juzi na kwamba enyi wanaume, pendeni wake zenu. Acha kabisa kuwa na tamaa kwenye nyumba ya ndugu yako. Acha kubomoa nyumba, acha kuiba na kuharibu ndoa ya mtu mwingine. Na ninyi wanawake, ninyi mlio na tumacho kama tu kinyonga, acheni kuangalia waume za watu. Wewe mume wa mwenzi unamkodolea macho, na yeye anakuja anasema ni wewe, mimi nakupenda, mimi nakupenda. Wewe unafikiri anakupenda? Kwa nini hajampenda mke wake? Kwani mke wake ana matatizo gani? Wewe unafikiri wewe ndiye atakupenda sana? Na wewe unajipeleka. Yaani mnafugika utafikiri nguruwe. Nguruwe ndio unaweza ukafuga ukawaweka kwenye zizi moja. Sasa na mwanamke kanaona huyu hili lina mwanamke na mimi naingia humo humo. Ah, tunang'ang'aniana humo humo. Kwani yeye na nini na mimi naingia humo? Wewe mjinga. Akili. Unaingilia ndoa ya watu wengine. Huko nje wako mbwa na wachawi na wazinzi na waabudao sanamu, wanaoabudu sanamu na waongo na wasioamini wako nje. Wewe tunakuhubiri okoka, hauamini. Kuna matatizo. Kwani usiokoke? Kwani wewe nani kwambia kwamba kuokoka ni ujinga? Hivi unavyoniona mimi ni mjinga? Nina akili timamu. Sawa. Na kueleza nina akili timamu na nimeokoka. Na nimeokoka kweli kweli. Sio kurabudisha. Sio kwamba unajificha inakuwa kichaka. Kuna watu wengine kanisani inakuwa vichaka. Ana majina lakini ni kichaka cha kanisa. Kanisani. Amejificha humo. Unafikiri Mkristo, hamna Ukristo wowote. Ni mzinzi, mzinzi, mzinzi. Mwaminini Yesu. Mimi niwaage kwa neno hilo, mwaminini Yesu. Mnasema nije tena? Tupige kula. Wanaosema nije tena waseme amen. Haya sasa niwaombee sasa. Na kwa kweli mmeonesha utiifu na uaminifu. Na ndio maana nimesema nimewapenda bure, kwa sababu hamna vurugu, ni wasikivu, ni watulivu. Lakini njoni niwaombee. Leo nataka tu niwabariki alafu tuagane kwa namna hiyo. Mfanye haraka. Namaliza tu, nafanya maombi kwa ufupi. Njoni vijana.